Mpumue, pika mchana, mfanye unavyotaka mchana. Haya, vipi ofu yako iko lini na lini? Akaniambia mimi ofu yangu Jumapili na Jumatatu. Haya, vipi wewe? Nikamwambia mimi sina ofu. Yaani mimi nikiingia, yani kuanzia sasa hivi, kuanzia wiki ijayo mimi humu ndani ni kuingia ni usiku tu kulala. Kwa hiyo nataka nikiingia usiku nipate, nataka kulala, sasa sitaki kukerwa. Umepita, unapenda urafiki ama hutaki shobo? Ananiuliza dada, unapenda urafiki hutaki shobo? Nikamwambia sometimes unaweza ukaniletea shobo, lakini kuna muda nakuaga sitaki shobo. Na kwa kuna muda nikiamka na mkatari na kisirani changu, lakini kuna muda nakuaga unaweza ukaleta shobo tukashobokeana. Ambia sawa sawa. Vipi mwenzangu, una relationship? Nikamwambia mimi niko single forever and ever. What about you? Mimi ninaye mwanamume, lakini mwanamume wangu sasa tumekwazana kidogo, sababu kidogo ana mambo mengi, ana swaga swaga nyingi. Sometimes tunamshiana dude, sometimes tunarudiana, ndio hivyo. Lakini huaga na kwenda kwake. Mimi sitaki mwanaume aje ndani mwangu, anasema yule dada. Sasa mimi mwanaume sitaki aje ndani mwangu, kwa hiyo nakuwa nakwenda kwake, na nyumba nyingi haziruhusu mwanaume uje naye ndani. Kwa hiyo mimi always nakuwa naendaga kwa mwanaume mwangu, sileti mwanaume ndani. Kuna vile wewe uko single, nisije nikaleta mwanamume wangu ukaniibia, nikaambia afadhali, kumbe una akili. Kwa hiyo ndio hivyo jamani, nishapata kichwa chengine hapa. Yaani hapa ndo New York, back bandu watu wanatafuta pa kukaa New York, usikie tu. Mwanamke ananiambia naomba nilipe sasa hivi, kesho nianze kuleta vitu. Nikamwambia subiri kwanza atoke amalize yule, kwa sababu ndo anamalizia, nipate nideki nyumba. Hebu tulia. Ha? Manake kama nini mimi nianze kuleta vitu sasa hivi? Nilete kila kitu sasa hivi nivipange hapa, alafu akitoka ni yeye, yani anataka vipi yule anatoka yeye anaingia. Yani watu wamechanganyikiwa New York. Kumbe New York watu wanatafuta pa kukaa, nyinyi wa Tanzania. Yani hapo ukitangaza tu jamani na chumba, watu wanajaa. Mimi nimepangishwa, nalipa renti, lakini mimi sasa hivi nimekuwa landlord. Kwa nataka mjue wa Tanzania, mimi nimekuwa nani? Mama mwenye nyumba, kamati ya Wapemba ndio mimi hapa. Kwa hiyo ndio hivyo, napenda tu kuwapa taarifa kwamba nimekuwa mama mwenye nyumba, mama mjengo. Mimi sasa hivi ndo kazi yangu kuweka wapangaji wapya. Mpangaji kaniambia yeye ni citizen, sio permanent resident. Alafu anafanya kazi mark manager. Alafu nakwambia mtu, yani hapa mimi napiga mahesabu pale namsukuma dola 30,000 pale. Jamani mabaharia, kuna kichwa kinakuja. Citizen, alafu manager Mark, alafu yupo single. Kwa hiyo andaeni mikwanja huko, andaeni mambo huko. Mimi ndo bosi wenu. Vipi kama nini? Mzigo huu hapa dola 1,000 hizi. Dola 1,000 hizi. Dola 1,000 hizi sio 3,000 hiyo. Tayari hiyo. Kama nini uko tayari wewe nione mimi hapa brigedia. Mzigo mpya, yani mpangaji mpya anayekuja. Citizen anafanya kazi manager Mark, ile powder ile mnaopaka paka wanawake. Alafu sasa nimemuuliza vipi kuhusu nini, nipo single lakini niliwahi kuwa na kiboyfriend tukakwazana. Mimi pale mahesabu yangu wa Tanzania unajua kwa wapi? Napiga mahesabu yangu pale nini namsukuma bei. Kashasema yupo single, namuuliza una marriage starter nini? Nimemhoji maswala yale very sensitive yale. Ananiambia bado sija nini. Niambia vipi sasa ucitizen umeupata kwa nani? Ananiambia ucitizen nimeupata kwa baba yangu. Nikamwambia basi imeisha. Una miaka mingapi sasa hivi wewe? Mimi nina 27 tu. Ucitizen kanipa baba kila kitu baba. Kwa hiyo kama niko single, nilikuwa na mtu tu tumekwazana kidogo. Kwa hiyo napenda niwape taarifa mabaharia kwamba sasa anakuja citizen halafu meneja wa Mark. Brigedia hapa naongea. Yaani bakbandua kapanga mabegi yake hapo hapo juu, anasema ananiambia yeye anataka huyu akitoka anaingia. Yaani watu wanapishana hapo juu hivyo. Yaani huyu anatoka yule anaingia. Yaani ndio movie inavyoenda sasa. Kama siara ni. Naitwa Sharifa AK Shabo, ukipenda unaweza ukaniita Bullet kutoka PBA Period Pemba. You know what I'm saying? Pu pu pu.